Na kwenye biashara, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali William Kabogo ametoa wito kwa serikali za kaunti kujumuisha elimu dijitali katika ajenda za maendeleo.
Kabogo amesema hili linaweza kuafikiwa kupitia ushirikiano ukiwemo ubia kati ya sekta ya kibinafsi na umma pamoja na washirika wa maendeleo.
Zifuatazo ni taarifa za biashara katika kitengo cha Kapu la Biashara.
Katika juhudi za kutekeleza mpango wa kitaifa wa elimu ya kidijitali, serikali imetoa mafunzo kwa wakufunzi zaidi ya 75,000 katika shule za umma. Matarajio ya serikali ni kwamba mafunzo hayo yataongeza viwango vya ujuzi wa kidijitali miongoni mwa Wakenya kuanzia umri mdogo, huku mito ikisheheni ya ushirikishaji kuanzia ngazi ya wadi.
We want to roll out new programs that are coming in, which we will partner with a lot of people. We want to offer within the next year, in addition to other programs on data lib. But the specific ones for cyber, we are looking to have at least 10.
Kwingineko, kampuni ya DeWalt imetangaza mipango ya kupanua shughuli zake barani Afrika kwa kutumia afisi zake zilizofunguliwa nchini Kenya hivi majuzi kama njia ya kupenya barani humu. Meneja wa kampuni hiyo katika eneo la Mashariki ya Kati na bara Afrika, Pamesh Venkateswaran, amesema nia ya kampuni hiyo ni kukuza ujuzi kupitia ushirikiano na chuo cha mafunzo anuwai cha DePaul pamoja na asasi nyingine ili kufanikisha shughuli zake.
We are really excited about the opportunity and the potential of Kenya, but also East Africa. So DeWalt is a very old brand from 1924, is based out of the US and has been very successful across Middle East and parts of Africa.
Mwishowe, wavumbuzi chipukizi wanapaswa kupewa vifaa wanavyohitaji ili kufanikisha mageuzi ya kidijitali. Mwandalizi wa kongamano kuhusu uongozi wa kiteknolojia barani Afrika, Brian Munge, amesema mazingira mwafaka na ufadhili ni nguzo muhimu ya kupiga jeki ustawi wa kiuchumi wa bara hili. Washiriki wa kongamano hilo walijadili mikakati ya kuziba mwanya uliopo wa kidijitali barani Afrika, kuimarisha mfumo wa kifedha ya kidijitali na kupanua uunganishaji intaneti.
Happening, I think, as most of us know, at a phase where Africa will have an opportunity that a bigger percentage of our population is youthful, and we are at the early stages of growing into our fourth industrial revolution. And what we are saying is, I know the country, specifically Kenya, is driving digital superhighway.
Frederick Muoki, Darubini.